Shahidi aliieleza kamati kuwa alimuona mlalamikiwa akiteremka kutoka alikokuwa amekaa katika jukwaa A ambalo siku hiyo lilitumiwa na wageni waalikwa na kwenda meza kuu walipokaa viongozi wa serikali na wageni mashuhuri. Alipofika kwenye meza kuu, alisogea pembeni na kuanza kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa B. Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais wa TFF. Baadaye mlalamikiwa aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Kwa ujumla, vitendo alivyofanya mlalamikiwa siku ya mechi vilichangia katika kusababisha vurumai uwanjani ambazo zilisababisha polisi waingilie kati kwa kufyatua mabomu ya machozi. Vurugu hizo zingeweza kuleta madhara makubwa sana kama isingekuwa polisi kuingilia kati. Upande wa mlalamikaji uliwasilisha pia ushahidi wa video ambapo shahidi alionekana akimwomba radhi rais wa TFF. Katika video hiyo kamati ilibaini mambo kadhaa. La kwanza, mlalamikiwa amekiri kufanya vitendo hivyo na kuomba msamaha rais wa TFF, waandishi na wadau wote wa
Kamati yako nikiamini kwamba siku ya mwananchi, kwa maelezo yako niliweke wazi, wananchi walikuwa wakiuliza nikasema wakati nafunga basi nitaliweka wazi, wakitarajia kumuona Haji wao Sunday Manara siku ya mwananchi, anaweza akasimama pale na akatambulisha wachezaji wao na kila kitu, kwa sababu haihusiani na TFF. Kwa sababu umesema akihamasisha inaruhusiwa, na ndio maana mimi nikaliweka wazi ili silete anahamasisha akiwa kwenye jukwaa. Tupate ufafanuzi mtazamaji. Naam, umeliuliza swali na mimi nikasema wakati wa kufunga wengi walikuwa wanasema tutamkosa Haji kwenye uhamasishaji, lakini nikasema kwa maelezo jinsi alivyokuwa, nikasema basi ataliweka wazi. Sasa analiweka wazi, anaweza kuhamasisha vipi akiwa uwanjani? Kwa sababu Haji unaruhusiwa kuja uwanjani. Naam, mwenyekiti.
Nimekuambia shughuli yoyote ambayo inamhusisha TFF yeye hataruhusiwa kufanya shughuli yoyote, na hili unalolisema wewe litaihusisha TFF na Yanga ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo wanachama wa TFF wanatakiwa watekeleze yale yaliyoamuliwa kwenye hilo. Kwa hiyo utakapozidisha pale utakuwa umelianzisha lingine, na sisi hatutaki hayo. Hii tunazungumza jambo linaloletwa kwetu. Kwa hiyo wanatakiwa watu wote wajielewe kwamba hili lipo kwenye hii.
Sawa, Manara, ikitokea deal ya pesa ndefu uwe msemaji wa Yanga.
Over my dead body.
Eh?
Over my dead body. Shajibu.
Ukubali deal.
Hela zote za benki kuu nipe mimi, siwezi kwa Yanga.
Poteze muda kwa muda uliopoteza. Msuku.
Wewe ni kwani unakufa ukiniita?
Profaulo.
Hello, msemaji wa mabingwa.
Yes, niambie.
Yes, na maswali mawili matatu.
Sasa mimi nafanya kazi TFF. Kwanza ile sheria ya kunyongwa kwani siku hizi haifanyi kazi?
Hey! Oh! Hey! Jamani, mamangu amefungiwa. Hey! Jamani, amkeni, amkeni, amkeni. Hey! Hatimaye, hatimaye kafungiwa. Mama, hey, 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 hey. Hapo kapigwa na faini. Hey, mamangu, amkeni.
Amkeni, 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 amefungiwa na faini juu. Oh, mama yangu,